So happy Easter. Kuna story fulani imetrend pale maeneo ya Bamburi, Bamburi Mwisho. Kuna a septic tank imedidimia. And guess what? Hapo juu ya hiyo septic tank kulikuwa na video. Unaona, so wasa walikuwa na watch ball kiasi kiasi ika drown. So mtu yangu, 4 people are missing. Walitumbukia huko ndani. Unaona, kuna wenye wakaokolewa, but bado watu wako accurate na hizi namba. So mimi nasema 2, wengine 4, and it could be more, it could be less. So pale Bamburi Mwisho, let me go in one of the videos na niingie comment section nijue wasa wanasema aje. So kwanza hii video inasema septic tank disaster in Mombasa shocks Bamburi residents. In Mombasa, stay away from septic tanks which are all over the place. One of the comments. Another one, I know of a salon in Mombasa iko juu ya septic tank. So inaonekana hii si kitu uncommon. Inaonekana ni kitu common sana Mombasa. Yaani on top of septic tanks wasa wana build. Naona sana sana mabiashara nini nini. Mwingine anasema poor planning has led to many septic tanks all over. Poor planning. Aha. Kuna mimi nilikuwa hapo mbele naangalia mpira, stima zilivyopotea, mimi nikatoka mara, mara ghafla tukasikia mlio, nashangaa. Nashangaa nini? Kurudi naona watu wameingia kwa shimo. Yaani ni Mungu guys. So huyo anasema aliponea chupu chupu. So anaweza kuwa ako stori zake za jaba ama anaweza kuwa anasema reality. Unajua watu pia wanapenda kutumia nini incident fulani kuleta mambo yao. Wanasema na wenye wameingia ndani wanasemaje? Hey. Kenyans wako na comments zingine deadly deadly. Unaona? So hiyo place ya kuona ball was literally on top of a septic tank. Mombasa tu ni disaster. Then kuna comment nilikutana nayo mahali fulani, sikumbuki exactly,